Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kuanzia sasa mpaka bei za nje zitapokuwa sawa, tunaondoa ushuru wa VAT kwenye bidhaa ya sukari. Ombi langu tena, maana kila kwenye jambo na mimi ninatoa ombi. Ombi langu tusije tukaondoa ushuru ambao ni asilimia 15 tunaiondoa, alafu sukari huku ikabaki bei kubwa. Mtu kama huyo tutapambana naye, maana haiwezekani tukupunguzie. Lengo liwe ni kuwasaidia watu, halafu wewe mfanyabiashara mmoja ukajitajirisha huku umeondolewa ushuru. Tutasimamia hususan bei za sukari. Mwezi wa Ramadhani unakuja, sukari inatumika sana, tunaondoa kwa kuwasaidia wananchi. Tunaomba na nyinyi ndugu zetu ambao mnafanya biashara hiyo, kwa wale wanaofanya biashara ya sukari, wahakikishe wanaendana na bei elekezi itakayotolewa baada ya ushuru ule kuondolewa. Na nimeambiwa wakati mnasoma risala yenu hapa, mnasema nafaka bei ziko wastani, mnasema mihogo iko bei wastani, ndizi ziko bei wastani, basi zibaki kuwa wastani. Tunaingia kwenye Ramadhani, huu wastani usiondoke, kwa sababu hakuna sababu kwa nini uondoke. Wafanya biashara hususan juu ya bei za vyakula. Mmoja katika waliozungumza hapa kasema Ramadhani inakaribia, na ikifika mwishoni mwa mwezi wa Shaabani basi vitu vinaanza kupanda. Hilo nimekuja kukuombeni ndugu zangu. Yako mambo ambayo yanaweza kuongeza bei, lakini tusiongeze bei kwa sababu tu Ramadhani inakuja. Tutakuwa tunawaumiza wanyonge. Kama leo muhogo unatoka hapa hapa kwetu, ndizi inatoka hapa hapa kwetu, kuna nafaka zinazotoka hapa hapa kwetu, hazipiti bandarini wala hazipiti wapi, hazina ushuru. Kwa nini ikifika mwezi wa Ramadhani ziwe mara mbili ya bei? Ombi langu na kuombeni ndugu wafanya biashara, kwa vile vitu ambavyo havina sababu ya kupandisha bei, tusipandishe bei, tuwaonee huruma ndugu zetu wanyonge. Leo baada ya wiki mbili tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuombeni sana, na hili nimekuja kutoa ombi maalum kwa sababu natambua watu wanapandisha bei kwa sababu tu Ramadhani imefika, si kwa sababu wao mzigo umeongezeka gharama. Sasa hili tusilifanye, na ninawaomba uongozi wa soko hapa muhakikishe basi moja ya majukumu yenu yawe kudhibiti watu kupandisha bei kiholela bila ya sababu.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.